Dimba la Benjamin Mkapa anakutana na Mama Bocco, anakuambia mimi nina silesi zangu bwana. Mama, shikamoo.
Mahaba sasa hizi kama kawa tu,
Poa kama kawaida. Nadhani sasa hivi utakuwa hauna stress tena.
yaani hata kidogo sina, japo ninazo lakini sio zile za kutisha, kwa sababu naona kama kidogo itakuwa alhamdulillah mbele.
Simba hii ambayo imetoka Dubai, Simba hii ambayo imeongeza majembe ya kimataifa watatu, Saido Ntibazonkiza, Beleke kutoka pale TP Mazembe, lakini bila kumsahau Sawa Dogo. Hii Simba hii Mama Bocco unaizungumziaje kwanza tuje hapo?
Sasa hivi naizungumzia Simba kwa kweli. Tuko vizuri. Kwanza kwa Saido mimi namsifu sana, naona kama kaja kutuongezea kasi. Kwa sababu kuingia na kuingia tu kafanya mambo. Mpaka Yanga yenyewe namtamani.
Mpaka Yanga wanamtamaa. Na wale ambao wapo sasa hivi ambao mtani wako amewachukua na wao vipi upande wao ukiwazungumzia?
Mimi upande wao wale siwezi kuzungumza kwa sababu siwajui design zao wala nini, lakini mimi nazungumzia huku kwetu kwa sababu Saido namuelewa. Ndio maana nazungumzia huku.
Kwa hiyo Mama Bocco, kwa usajili ambao klabu ya Simba sasa hivi ameifanya, unasema kwamba wewe stress huwezi kuwa nazo.
Aya, naona niko vizuri sana nikiangalia kwanza leo. Yaani leo unaona ndio stress zitatoka kabisa kwa sababu nina uhakika wa magoli na ushindi na kutoka na pointi 3 kwa leo.
Mathalan ukagewa nafasi utabiri magoli, unahisi leo Mbeya City inakwenda kufa goli ngapi?
Leo Mbeya City, yani kwa kutabiri tu. Tunaweza kwa mimi utabiri wangu naona kama 4.
4.
Yeah.
Nani na nani ambao anakwenda kushinda pale?
Kwanza Saido atafunga, Chama, mpaka mwanangu Bocco. Yaani katika hao watu watatu niwataja, aiza mmoja akawa na goli 2, mmoja akawa na 1, mmoja 2, ndio nimewatabiria hao watatu. Yeah.
Watu wanajiuliza Mama Bocco na Bocco mchezaji wa Simba uhusiano wao upoje? Wewe Bocco ni nani yako labda?
Mwanangu.
Mwanao.
Yeah.
Mchezaji gani ambaye Simba alikuwa anakutia sana stress kipindi kile unalalamika mimi napata stress kila siku? Nani ambaye alikuwa anakutia stress?
Walikuwa na TSS kwa sababu walikuwa wanacheza hawafungi na tunafungwa, na ndio maana kipindi kile mimi nilikuwa na stress sana kwa sababu inatakiwa mtu unapocheza ufunge, kwani kwa naona watu wote wachezaji wale ambao walikuwa wanakosea kosea, yani katika mchezo wenyewe wote huu walikuwa wanakosea kosea, lakini baada ya kuwa kama kidogo hivi tumegeuka kutokana na sasa hivi, japokuwa hata kama tuko nyuma kipointi, lakini kwa hawa tuliowachagua sasa hivi hawa wachezaji wapya, kwanza kuanzia kama Saido, naona kama vile kidogo itakuwa alhamdulillah, hata kama tutakuwa nyuma lakini tutakimbizana nao.
Sawa, tunaelekea mwishoni mwishoni mwa ligi. Wewe kama ikitokea mathalan ukaambao watoe wachezaji ambao mmefanya usajili lakini kuna watu ambao huwapendi, bila shaka nakutia stress. Nani na nani tuwatoe kwenye klabu ya Simba unasema huyu mimi ananitia stress, sitaki kumuona.
Hilo siwezi kuongea moyoni kwangu. Nao moyoni kwangu mwenyewe. Ingekuwa wanasemaga kwamba hebu sema, ningesema, lakini hao nao moyoni kwangu ambao wakutoka.
Hata mmoja?
Siwezi kusema.
Bocco ndo mwache mwanao.
Mwanangu mwacheni, si walikuwa wanamtoa toa. Walikuwa wamepangia kabisa watu mtaani, oh, Bocco si kazeeka, afanyeje afanyeje. Lakini sasa wamekuja wameona mwanangu mzigo anaushusha. Kama kawa.
Lakini yale maneno ambayo walikuwa wanamsema vibaya mwanao Bocco, wewe binafsi alikuwa anakuumiza vipi?
Yaani alikuwa ananiumiza tena sana sana kabisa, alikuwa ananitia stress kiasi kwamba hadi kula nilikuwa siwezi kula. Hata mtaani, kwa sababu mtaani ndio wengi walikuwa wanasema, "Hey, Mabocco, mwanao kazeeka huyo, ana lote, msimu wake ndio mwisho, sijui nini na nini." Kwa kweli nilikuwa nakasirika sana, nilikuwa naumia.
Mtaani huko unapokaa huko.
Sana.
Wewe ulikuwa unawajibu nini sasa?
Niwajibu nini sasa? Nitawajibu nini watu wananishambulia? Sina la kuwajibu. Ila nikamwambia poa tu, hamna noma. Sasa baadaye kwa kipindi hichi sasa hivi tangu aanze kucheza afanye vizuri. Yaani mtani kwangu wote heshima. Na wakiniona, Mama Bocco, mwanao umempa dawa, mwanao kitunguli kile. Lele lele, wote wanasema kitunguli una lote. Mwanao lile tunguli umemwezesha. Sasa hivi karudi mpya, naambia sawa, na waitikia.
Ile siku ambayo mwanao alishinda goli 3 mfululizo, kwa maana kwamba alipiga hat-trick, wewe ulijisikiaje kama mzazi?
Yaani nijisikia raha sana, hata ya juzi hii ya mwisho alivyofunga, yani mpaka nilizimia, sikuamini. Yeah. Sikuamini kama ndo yeye.
Lakini tunguli limefanya kazi kweli au?
Ndio wanavyoniambia sasa, mimi nitasemaje? Kwa sababu mimi ni asili yangu nikija mpirani Mabocco lazima nivae tunguli langu.
Tunguli.
Sasa kwa hiyo wanavyoniona mtaani sehemu yote akiniona nimevaa lile tunguli, yani sasa tangu Bocco aanze kuinuka, basi yani mtaani sina raha, naambiwa lile tunguli bwana we, lile tunguli mwanao ndo umemfanya mpaka kainuka sasa hivi. Yani ana asili ile ya kusema labda ile tunguli lina uchawi au niko namfanyia uchawi mwanangu, lakini no, ni mpira, amegeuka.
Hebu tuwatoe wasiwasi wale ambao wanaamini ya kwamba kwenye tunguli kuna vitu. Ongea leo hapa. Ile tunguli inahusiana vipi na Bocco na ile tunguli inahusiana vipi na mpira?
Lile tunguli alihusiana na Bocco, lile tunguli alihusiana na mpira. Yaani ile mwenyewe navaa tu kama nimependa tu, kwani mpirani humu hamna watu? Kuna babu wa nyau anakujaga na anaachia nyau kule golini, wanakimbia. Aidha timu inaweza kafunga au isifunge, lakini kwa asili ya watu wanakuambia kwamba wewe ukija na vitu vile ni mchawi, lakini sio kweli. Vile vitu wenyewe tumependa kama utamaduni, tunavaa wenyewe.
Lakini kwa nini tunguli Mama Bocco? Kwa nini usitafute kitu chochote kama cheni kama nini? Kwa nini tunguli?
Napenda tu tunguli mwenyewe kuvaa.
Mama Bocco ni kabila gani?
Mimi Mluguru.
Waluguru ila wa tunguli ndio sehemu zao lakini.
Sio kweli. Sio kweli.
Kuna mmoja nilisikia anakuambia kwamba watu wa Morogoro ndio watu ambao wanaongoza kwa misumali.
Sio kweli. Waluguru hawana mambo hayo.
Abu Simba pia hapa juzi kati kumeibuka maneno mengi ya kwamba wachezaji wa Simba wanatiana sana misumali. Kuna tetezi zinasemekana kwamba mmoja kati ya mchezaji ambaye ni muhimu, nazungumzia Shomari Kapombe pamoja na Israel Mwenda, hawaelewani kwa sababu ya misumari. Hii Mama Bocco kupitia na mambo hayo ambayo anaizungumzia Simba misumari, na hiyo kwa wachezaji inawezekana pana ukweli hapo.
Mimi kusema ukweli kwa hilo sio kweli, sijaamini bado.
Lakini mbona Simba inazungumziwa sana hivyo?
Wanazungumza lakini sio kweli. Kwa mimi sijaona. Haiwezekani. Sijui labda wenyewe wachezaji wanaweza kawa wanafanyana hivyo. Lakini kwa mimi sitoamini kwa sababu wote ni wachezaji. Itakuwaje mtu wa mnani mwenzie?
Mwanao hajawahi kupigwa misumari?
Mwanangu mimi naonaga anapata majeruhi tu. Sasa sielewi kama anagongwa au vipi.
Lakini si unaongea naye labda umuulize.
Nitamuuliza. Ila mimi nikimuulizaga ananiambia tu naumwa. Basi.
Mama Bocco, tuje tuzungumzie kidogo kwa mtani wako kidogo, wachezaji ambao wamewasajili. Wewe kama shabiki wa Simba unaonaje wachezaji ambao mtani wako amewachukua? Kennedy, yule ambaye amemchukulia Zambia, Musonda, pamoja na wachezaji wengine ambao amewachukua hivi karibuni.
Mimi siwezi nikazungumzia kwa wachezaji hao kwa sababu sijapata kwanza gumzo kwamba labda wamecheza, wameshinda, wamefunga, wamefanyaje. Sijapata, labda kama nitakavyokuja kupata stori zao, wanacheza vizuri, wanafunga, nitawasifu kwa sababu na mimi mwenyewe nina wachezaji wapya vile vile. Na nataka niwaangalie leo watakavyofanya.
Lakini ukisikia tu maneno kupitia kwa watu wale wa kwako na hawa huku.
Maneno kwa wakwao na kwangu, wa kwangu mukide kabisa. Yaani ni watamu tu.
Swali la kizushi Mama Bocco, unagiwa milioni 100 uhame Simba uhamie Yanga, wewe kwako imekaje? Utaweza kuhama?
Nini?
Unapewa pesa milioni 100 uhame Simba uhamie Yanga.
Ni nitoke Simba niende Yanga. Kwa kweli hata kama maskini sitokubali.
Milioni 100.
Hata milioni 200. Kwa kupenda chama, yani kwa kupenda tu Simba yangu. Hata iwe milioni 200 sitohama. Kwa sababu mimi nimebobea sana Simba na naipenda. Nikisema nitoke sijui niamie. Niliulizwa swali hilo EFM kule kwamba oh, mwanao Bocco je akitoka ya Simba aamie kwa mfano Yanga au aamie timu yoyote, nikasemaje? Sitokataa kwamba mwanangu atahamia timu yoyote na amie, isipokuwa kama siku ile ya mpira mwanangu anacheza yuko katika timu nyingine, nitaenda kumsapoti, lakini sio mimi nitoke Simba eti niende ile timu aloingia, sio kweli. Sio kweli.
Mama Bocco, asante sana.
Haya, asante na nyie.